Wa kikombe cha gahawa, siku nyingine tena tumekutana hii leo, mimi pamoja na ndugu yangu Daniel Chacha. Karibu sana kwenye kikombe cha gahawa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni sehemu ya 5 ambayo inaanzia episodi ya 14. Mimi pamoja na Daniel Chacha tupo hapa moja kwa moja kuweza kujua mambo makubwa na mazito zaidi ambayo yameendelea kwenye maisha ya Daniel Chacha. Ni moja kati ya vijana wa Tanzania wenzetu, Mtanzania mwenzetu ambaye amepitia changamoto nyingi sana na ikiwemo maisha yake kwa asilimia kubwa zaidi kuishi kuzimu. Alikuwa ni mkufunzi wa kutengeneza magonjwa ya kichawi, lakini si hivyo tu, alikuwa ni mkufunzi wa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo ametumikia kuzimu kwa muda mrefu moja kwa moja, yaani si tu mchawi, mkufunzi wa kutengeneza magonjwa ya kichawi. Kama ulifuatilia hii story kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya 14, karibu sana tuendelee na mwendelezo wa kwenda kuyajua mengi zaidi kwa Daniel Chacha. Mimi naitwa Morris Kembo, Mori K. Karibu sana tuendelee, niko na Daniel Chacha hapa moja kwa moja. Ndugu yangu Daniel, ni salama kabisa?
Na mtukuza Yesu tu, niko vizuri.
Amina sana, tumefurahi tena kukaa pamoja na wewe kupitia kikombe cha gahawa siku hii ya leo.
Na mimi pia nimefurahi kukutana na tena kwa siku nyingine kwa ajili ya mwendelezo wa kile ambacho Yesu amenisaidia kwa ajili ya kukitoa kama elimu kwa watu wengine. Kwa mimi nawashukuru sana, lakini pia namshukuru sana Bwana Yesu kwa kunipa nafasi ya kurudi tena kwenu kwa ajili ya kuendelea pale ambako tulipoishia.
Sawa Daniel, tunatamani kujua vitu vingi zaidi ambavyo tunatamani uendelee kutusimulia, maana stori yako imekuwa ni moja kati ya stori kali sana tena sana ambazo tumejifunza vitu vingi na kuna mambo mengi ambayo tumeweza kuyajua kupitia stori yako. Sasa bwana Daniel, tunatamani kujua kwenye sehemu kama sikosei ya 5 au ya 6 ulituambia ya kwamba ulikuwa ni mkufunzi wa kutengeneza magonjwa na ulituambia baadhi ya magonjwa ambayo ulikuwa unayatengeneza ikiwemo kansa ulituambia, lakini haukutuambia kuhusu HIV. Magonjwa mengine ni magonjwa gani ambayo mlikuwa mnayatengeneza zaidi? Karibu sana.
Magonjwa ni mengi ambayo tulikuwa tunatengeneza na kufundisha watu wengine namna ya kuyatengeneza. Ikiwemo HIV, sukari, pressure, ile kansa na magonjwa mengine kama homa ya ini, figo kuferi na kadhalika. Magonjwa ni mengi sana ambayo kama tukisema tuanze kuyazungumzia tu hayo peke yake naweza kachukua muda mwingi sana kuyamaliza. Lakini kwa kadiri ambavyo tutataka kujua ugonjwa mmoja baada ya mwingine, tutakuwa na uwanja mpana wa kuelezea.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa hiyo magonjwa yalikuwa ni mengi ambayo tunatengeneza na pia vijana wengi ambaye kwa sababu kile kitengo kina wahusika watu wa kuandaa, na kuna wale ambao wanaandaa na kuna wale ambao wanatengeneza na kuna wale ambao wanatafuta yale material na kuna wale ambao wanakuja kusambaza. Kwa unaona jinsi ambavyo ule umoja unavyokuwa unashikamana. Kuna wale ambao waandaaji, lakini kuna watafutaji wa material, alafu kuna wao ambao wanahusika na kuandaa tu, alafu kuna wale ambao wanahusika kuunganisha namna ya kupika yale maradhi, na kuna wale ambao sana wanapewa mamlaka kwa ajili ya kuyaleta, kuyafikisha kwa mlengwa. Kwa hiyo kunakuwa na majeshi na kunakuwa na walimu na wanafunzi, na wale ambao walimu wanakuwa kwenye maeneo matatu, wanakuwa kwenye eneo la utafutaji, wanakuwa kwenye eneo la uandaaji na wanakuwa kwenye eneo la utengenezaji. Kusambaza sio kazi ngumu wala haihitaji mwalimu. Mnapewa watu oda kwamba haya mtakwenda duniani watu 200, watu 300 watakao mwasambazie HIV. Kwa hiyo mnakuta wale ambao wamekuja, wengine wanajigeuza wanawake, wengine wanaume, wanasambaza HIV. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo inavyokuwa tunafanya.
Sawa, sasa tunaomba uanze kutuchambulia sasa ugonjwa baada ya mwingine, yale mazito na makubwa ambayo mlikuwa mnayatengeneza, na ni ugonjwa gani ni kazi sana kuutengeneza. Tuanzie na hayo magonjwa sasa, utuambie ugonjwa huu tunafanya 1 2 3, kama ni kansa tunafanya hivi, HIV tunafanya hivi, ili tuweze kujua na dalili zake zinakuwaje.
Kwanza kwa mfano HIV. HIV ni wanakuwa ni vijidudu ambavyo ni vya kichawi, lakini vijidudu ili uvipate lazima upate mimba ambazo zimeharibika. Zile ambazo sio zile ambazo zimeharibika ni changa, zile ambazo tayari zimefikia miezi 5, miezi 4, miezi 6. Mkishapata mimba iliyoharibika, mnakwenda kuiozesha. Mkishaiozesha tayari kuna wale wadudu ambao wanatoka kupitia ile mimba. Mkishaozesha tayari ile nyama, mnatafuta mimba nyingine ambayo ile ikitoka huwa inakuwa ni damu. Mkishachukua ile damu mnaimwagia juu ya ile mimba ambayo ilikuwa ambayo mshaozesha tayari.
Mkishamwagia ile damu ya ile mimba, baadaye wanakuwa vijidudu na linaletwa jeshi, linapandikizwa vile vijidudu, alafu wao ndo wanapewa kazi ya kuja kuvileta huku duniani sasa. Kwa wakishafika huku sasa ndio wengine wanakuwa wanawake, wengine wanakuwa wanaume. Inategemea na mtu kama ameshasainiwa kule kwamba atakiwa afe baada ya miaka 4 au miaka 5, kwa hiyo analetewa ile HIV ambaye atadumu nayo kwa muda miaka 5, alafu kisha atakufa. Inakuwa ni kafara ya muda mrefu. Lakini pia kansa,
Na hiyo mimba mnavyoichukua mnakuwa mmeshaitoa kwenye tumbo la mwanamke au hiyo shughuli mnaifanya mimba ikiwa bado iko kwenye tumbo la mwanamke?
hiyo shughuli huwa inafanywa mimba ikishakuwa imetoka.
Okay.
Ila kuna zile ambazo bado ndio kabisa, zile huwa mnakuwa mnawaingia tu wale wadada wenye mimba wanajisikia kutoa mimba kila wakati.
Okay.
Kwa hiyo wale wakati wanaenda kutoa ile mimba, nyewe ndio mnachukua pale.
Wanajisikiaje?
Yani mnatengenezea mnaingiza madudu kwenye mwili wake ambaye anakuwa anamshauri. Yani anakuwa anamhubiria kwamba umeona mimba hii haina baba, kwanza wewe bado msichana huwezi kuzaa umri huu. Yani anakuja mawazo ambayo watu wanaona kama vile ni mawazo, lakini kuna yale maroho ambayo tayari mmeshanuizia na mmeshaingiza kwa hao watu. Kwa hiyo anakuwa anawashauri ndani na yanawasukuma kufanya kile kitendo. Kwa hiyo wanajisikia yani hawana amani baada ya kupata nini? Mimba. Lakini akisha toa tu ndio anakuwa na amani kwa sababu lile kusudi lishatimia tayari. Lakini kwa hii mimba ambayo huwa inachukuliwa ambayo tayari ambayo imeshakuwa kubwa, huwa zinatoka na zingine zinachukuliwa zinapotea kimiujiza, ambazo mnachukua mtu akaenda kupima na anaambiwa hana ujauzito. Kwa hiyo mnakuwa mnakaa na wale watoto, baadaye mkishaona kwamba mtu huyu ameshakata tamaa kwamba haiwezekani, yeye kashaamini kwamba haiwezekani tena, kwa sababu huwa mkishachukua mnasikilizia. Atahangaika au hangaiki, na kama anahangaika anahangaikia wapi?
Okay. Yaani ule ujauzito ukipotea mnaanza kumsikilizia atahangaika au atatulia.
Lazima msikilizie, hata kama mtu mkimchukua msukule, hamwezi kuua siku hiyo wala kumkata ulimi siku hiyo hiyo.
Eh?
Mnasubiri kwanza, mnaangalia familia yake inafanyaje baada ya ndugu yao. Kwa familia ikiwa kimya, baada ya miezi 3 ndio mnamkata ule ulimi.
Huko tutarudi huko kwenye kukata ulimi na nini tutarudi. Tuendelee hapa kwenye magonjwa. Ehe.
Kwa hiyo hata HIV ndivyo ambavyo inatengenezwa.
Natengeneza. Okay, kansa.
Na kansa vile vile, kansa ni wadudu ambao wao sasa tofauti na wa HIV. Wadudu wa HIV huwa hawashambulii wala hawawezi kukuua. Wadudu wa HIV hawakuua, kinachokuua ni zile dawa ambazo unakuwa unatumia ndio zinazokuja kukuua. Ila kansa ni wadudu ambao wanakushambulia na wanakutafuna kabisa ukiwa bado mzima. Kwa hiyo kansa kwa mfano unaweza labda kwa sababu saa nyingine kunakuwa na mashindano kule kuzimu, mnashindanishwa watoto wale wadogo, mnashindanishwa wachawi,
Wachawi. Yaani wale wachawi ambao ni vyeo vyao ni vidogo au umri wao ni watoto. Okay.
mnashindanishwa nani anaweza kuleta kiungo cha binadamu huku mwenyewe akiwa bado yuko mzima. Kwa hiyo kwenye kushindanishwa pale mnaenda kwenye kitengo kule ambacho kinahusika na magonjwa, mnachukua wadudu wale ambaye tayari wameshazalishwa kule. Mkishawachukua mnakwenda kumtengenezea mtu kansa, yani kwamba kinaanza kama ni kipele tu kidogo, akishajikuna akichuna tu pale ndio inakuwa sababu imeanzia hapo. Kwa wadudu mkishaweka pale, mnakuwa mnaanza kushambulia, wanashambulia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba
Aha. Tuendelee, aha.
wanashambulia
Na rekodi. Aha. Tuendelee.
wanashambulia kwenye mwili, na wakati wanamshambulia yule mtu pale ndio ule ugonjwa unaanza kukua taratibu taratibu, lakini sio kwamba ana kansa kweli, ila wale wadudu ambao wametokea kule kuzimu ndio wamewekwa kwenye ule mguu wake au mkono, ndio wanaanza kumshambulia pale.
Okay.
Na vingine huwa sio wadudu, wengine wanakuwa kama unahisi kama vile mwili wako ile kansa ya maziwa ile, unahisi kama una kibuja ndani hivi, kile kibuja kile ambacho unakuwa unahisi kinakuwa kama vile yani kimeshaandaliwa tayari. Kikishaandaliwa kinaingizwa kwenye ule mwili. Kinaingiaje? Kinaingia kwa njia ya ndoto. Kikishaingizwa kwenye mwili wako, wewe ukiangalia kama vile unahisi ni kiuvimbe fulani kiko ndani, lakini kile sio kiuvimbe. Yaani kile ni tuseme kama vile kwa wale ambao wanafahamu majini ya kutengeneza yale ambayo mnasuka tu wenyewe, kinakuwa kidogo dogo tu hivi, kikishaingia ndani baadaye kinaanza kutanuka.
Okay.
Yani kama kiirizi kinachopumua Ndio kinakuwa kinakaa kule ile ziwa la mwanamke. Kikishakuwa kule ndani, baadaye huyo ambaye anatakiwa akatwe, lakini akishakatwa kile kinahama. Ile siku kukata wanafahamu
Kule wanakuwa wanajua kuzimu.
kinahamishwa ziwa lingine. Kwa hiyo mnakata lile, mnaona kama ndio mnaondoa tatizo, lakini uondoi tatizo kwa sababu kile kimeshahamishwa siku nyingi. Hata siku mnayokata mnakata ziwa ambalo halina tatizo.
Ah, kinahamia ziwa jingine.
Kwa hiyo ndio pale unamla mtu kwa kiwa bado yuko mzima.
Na wakikate na maana nyinyi kule mnakula au kile kitu kisha kitegesha kule wanakula.
Wakishakata tu ile ziwa wanakuja kuchukua pale pale.
Wao wachawi.
Wanakuja kuchukua. Wao kama vile wameenda kutia sehemu ambayo ya kutupia vitu, yani tuseme mizoga, lakini sio wametupa, ni wao wameshachukua tayari. Kwa hiyo yeye akishapeleka kule, huyo ni mshindi. Manake mnampongeza na mnampigia na makofi, na pia siku hiyo kwenye zinapikwa vyakula vya kule, yeye ndo anakuwa kila kitu, yani mnamuandalia yeye kwa sababu ndio shujaa wenu.
Na hayo yanafanyika kila baada ya muda gani?
Hayo yanategemea, sio kwamba yanachukua labda miaka miwili mitatu, hamna. Kila wanapozalishwa vijana wapya kule kuzimu, huwa baadaye wanashindanishwa baada ya mafunzo. Nani amefanikiwa, nani ameelewa zaidi, nani anajua zaidi kuliko mwenzie, kwa sababu watu ambao wasioelewa hata kuzimu wapo.
Okay.
Ni wachawi lakini wao bado ni wazito, kwa hiyo wanafanya tu kazi za kule. Sasa anaangalia nani mwenye kichwa chepesi ambaye ameshika kwa haraka, ndio mnatengenezewa hayo mashindano, mnashindanishwa.
Chepe. Na ni ugonjwa gani mzito zaidi kuutengeneza na ni kazi kuutengeneza, unatumia labda material ambayo ni ghali sana kuyapata?
HIV
Ni HIV ambayo ndo mimba, material yake mnayoitumia.
yake ni mimba, kwa sababu mimba zingine huwa ni ngumu sana kutoka.
Okay.
Na wakati mwingine mimba mpaka mnaichukua ujue mmefanya kazi kweli kweli.
Okay.
Na mpaka unaipata mimba ya mtoto ambaye unamchukua hivi kwenye tumbo lake sio jambo dogo.
Okay.
Inataka sadaka nyingi sana, lazima utoe sadaka nyingi, lazima kila wakati uwe Bennett na ile miungu ambayo inamwakilisha Lucifer mwenyewe, kuiomba kila wakati ili kupe kibali na ule ulinzi, afu naomba nguvu kila wakati. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kuomba miungu ya labda ya Marekani, ya ile ambaye ina nguvu kuliko ile ambayo ulikuwa nayo miungu yako, kwa sababu Lucifer na mtandao wake ambaye huko duniani upo unawakilishwa na kama vitu kama masanamu hivi.
Okay.
Kwa hiyo mkiomba pale ndio mmemuomba yeye. Sasa kuna yale masanamu ambayo yanazidiana uwezo. Kwa hiyo unakuta mtu analazimika kugharamika kwa ajili yako, anasafiri kwenda mataifa ya mbali, anatoa sadaka huko, yani mpaka aje afanikiwe jambo ambalo ametumwa kufanya.
Taratibu za kumchukua mtu msukule zikoje? Na ni mtu gani ambaye anastahili kuchukuliwa msukule? Na taratibu nzima mpaka mtu anakamilika kuwa msukule, hatua ni zipi?
Cha kwanza kabisa mtu mpaka umchukue msukule, mnaanza kuchukua kimvuli chake. Mkishapata kile kimvuli tayari, kuna kuchukua usukule kwa aina nyingi. Kuna uchawi wa ndizi, ndizi ya kuiva.
Kivipi?
Ile ndizi ya kuiva mkishaipata, mnainuizia, inaonekana kama ni ndizi, lakini sio ndizi. Ile mnampelekea yule mtu ambaye anatakiwa kuchukuliwa msukule. Akishachukua tayari, amna hiyo mnampelekea hivi kabisa, macho meupe, ni zawadi ya ndizi.
Usiku.
Yaani hiyo huwa haipelekwi kwenye ulimwengu wa roho, inakuja moja kwa moja kwenye mwili kama zawadi, kwa sababu hapo kinachotakiwa hapo kuzimwa ni ule mwili ndio uzimike.
Kama zawadi.
Kwa hiyo mwili hauwezi kuendea kwenye ulimwengu wa roho.
Okay.
Mwili unaujia mwili wenyewe. Kama jambo la rohoni ndio mnamalizana kwenye ulimwengu wa roho.
Rohoni. Ah.
Kwa hiyo mnapeleka zawadi ya ndizi, akishakula ile ndizi, baadaye baada ya muda nyie mkishaondoka kwenye ile eneo, anaanza kuumwa tumbo. Tumbo ndio kifo chake kinatokea hapo. Ndio ule mwili ambao unazimika kwa ule wakati. Na baadaye sasa mkishamzimisha, vipimo vyote mkimpima mnaambiwa ameshafariki tayari, ameshakufa. Kwa hiyo baadaye sasa ndio mnamchukua, familia inaandaa nini mazishi. Hawezi kuamka kwenye ile eneo tena, kwa sababu ile uchawi ni wa masaa. Kwa hiyo ushatengenezewa muda maalum. Kwa hiyo mkishaenda kuzika kama familia tayari,
Inatengenezewa muda maalumu kwamba akidondoka hapa ni muda fulani.
muda fulani atakiwa aamke na asiamkie hapa.
Na inakuwa ni muda gani?
Nyinyi ndio mnaangalia familia, huwa mna kawaida misiba yenu mnakaa nayo kwa muda gani? Kama mnakaa na maiti wiki, basi atakuwa yupo kwenye wiki nzima.
Na msukule lazima mwanafamilia ahusike.
Hamna uchawi ambao tu kwenye familia. Kwa sababu kuna ile asili ya nguvu ya huo ukoo, lazima mmoja ndio atoe hizo siri.
Okay.
Kwamba nani mmoja lazima afanye biashara ya ukoo.
Auze ule ukoo, afu ndio mamlaka za kuzimu ziwe na mamlaka moja kwa moja kwenye huo ukoo. Kwa hiyo kama hamna mtu kwenye familia kuuza hiyo familia, maanake ni ngumu hiyo familia kuingia kwenye maagano ya kichawi.
Kwa hiyo pale wakati ninyi mnakuwa mmemdondosha pale, mmempa hiyo ndizi amekula, ameumwa tumbo au mmempa ugonjwa mwingine amedondoka. Ameshadondoka pale. Nini kinafuata baada ya hapo? Yeye anakuwa yuko wapi?
Yeye anakuwa yuko kwenye yale maeneo yale yale.
Yale yale.
Mkishaenda kumzika tayari
Kabla mjamzika pale msibani, labda maiti iko labda pale ndani au iko mochwali, anakuwa yuko pale pale nyumbani.
anakuwa mazingira yale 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 yale, kwa sababu kuna ufufuo ule wa kichawi upo kule, lazima mkamtolee kule kaburini.
Yale yale ya pale nyumbani.
Kwa lazima awe kwenye yale mazingira,
Kabla hajazikwa anakuwa yuko pale pale.
yuko pale pale.
Na anakuwa amelala pale kama hivi maiti au anakuwa amekaa?
Yani saa hiyo yeye anakuwa yuko kwenye ule mwili kabisa pale pale.
Saa ile anakuwa yupo kwenye ule mwili, lakini anaona, anasikia kila kitu.
Kwenye ule mwili, kila kitu kinachoendelea anakuwa na, ila nguvu tu za kuamka pale ndo anakosa.
Kwa kila kitu anakuwa anaona watu wanavolia, anaona, lakini nguvu sasa ile ya kufanya viungo vimove ndo.
Kinaendelea, haiwezekani tena kwa sababu kashazimika.
Okay.
Mkishaenda sasa kuzika sasa, ndio usiku ule wa manane wanakuja viumbe wasafisha njia, kwa sababu hapo lazima mwende na mkubwa ambaye ana fimbo kwenye mkono wake.
Mkubwa ambaye ana fimbo.
Mwenye cheo kikubwa ambaye anamiliki ile fimbo. Ile fimbo ndio kwenda kumtolea yule mtu makaburini.
Inakuwaje?
Mtu ambaye amechukuliwa msukule, kaburi yake haifukuliwi.
Haifukuliwi.
Anayefukuliwa ni yule ambaye amekufa.
Okay, ambaye mnataka mumle nyama.
Mzoga ndio huwa anafukuliwa. Lakini mtu ambaye amechukuliwa msukule, sharti kwanza vitangulie viumbe ndio vinasafisha njia.
Na ni viumbe vya aina gani?
Kuna wadudu wanaitwaga siafu wale, wanapita kwanza wale, alafu wanakuja wale sungusungu weusi wale wanapita, alafu wanakuja ng'ombe wanapita.
Ni ng'ombe wa kawaida au wa kichawi?
Ng'ombe wanawakilisha wachawi.
Okay.
Ng'ombe wakishapita sasa, wanayefuata ndio wachawi wenyewe, ndio wanakaa nyuma, au usiku wa manane ndio wa shughuli ndio inafanyika.
Na hiyo shughuli inafanyika saa ngapi?
Mkishafika pale, mnazunguka kaburi mara 7 kwa ule urefu, alafu mnaruka kwa ule upana mara 7 tena, alafu mnampisha mkubwa wenu sasa anainua ile fimbo. Ile fimbo akishachapa tu kaburi, akiinua tena fimbo juu, na ule mtu atoka chini na kuja juu moja kwa moja. Pale wanakuja wasaidizi wanafungua ile sanda, wanamchukua ule mtu, wanaondoka naye.
Wanambeba pale.
Pale sasa anabebwa kwa sababu bado hajaingia kwenye mamlaka za kutumia, kwa sababu bado ni mtu mzima.
Kwa hiyo bado hapo yani bado hajafufuka bado.
Ufahamu tu ndio unakuwa haupo, lakini fimbo ikishapiga kwenye ile kaburi, wakati inainuliwa tena fimbo juu, na ule mtu ndo anatoka kule chini na kuja juu ya kaburi.
Yani Sasa pale anakuwa amelala au anakaa, anaweza kutembea?
Hapo anakuwa ni mtu ambaye asiojielewa tena, kwa sababu njia ambazo amerudishiwa sio sahihi, kwa hawezi kujielewa tena. Akishatoka hapo, mnatoa hizo masanda yale, ndio mnaondoka naye sasa, mnaenda kumuhifadhi sehemu ambayo mnafuga ile misukule. Mkishakaa naye pale, mnasikilizia familia itafanya nini, ile familia itafanya nini.
Mnasikilizia familia.
Baadaye ikishafika miezi 3 kimya, ndio mnakata sasa ule ulimi. Kwa baadaye hapo tena hataweza kuongea tena.
Kwa mnakata ndani ya miezi 3,
3, siku 90.
siku 90. Kabla hamjakata, yule mtu anakuwa na uwezo wa kuongea.
Anakuwa ni mtu ambaye anaweza kuongea, lakini sio kuongea kwa sababu tayari njia ambazo zimetumika kumrudisha zimeacha fahamu za kibinadamu. Kwa anakuwa na fahamu tofauti kabisa na za kibinadamu. Kwa sababu kama vile mchawi akiingia kwenye nyumba yako alafu ukimtolea mlangoni, lazima achanganyikiwe. Kwa sharti njia aliyoijia ndio airudie hiyo hiyo.
Tutakuja huko. Msikilizaji na mtazamaji, hiki ni kikombe cha gahawa, ni kichungu kweli kweli, lakini tunaendelea kuyafahamu mazito na makubwa zaidi. Huyu ni Daniel Chacha, tunaendelea kuzungumza naye. Hatari sana. Kwa hiyo ndani ya hizo siku 90 hamruhusiwi kumpa kazi yoyote au kumfanyisha chochote.
Hapana, hapo anahifadhiwa tu kwanza.
Anakula nini?
Vyakula ni vyakula ambavyo sio vya kibinadamu. Ni vyakula ambavyo ni vibichi kwanza, kwa sababu hakuna mtu wa kuwapikia misukule chakula cha kueleweka. Ni vyakula ambavyo vinapitishwa kwenye moto tu kidogo hivi, haviivagi.
Na ni vyakula vya aina gani? Maana tunasikiaga pumba.
Mauji, uji tu, uji huwa vinapikwa. Pumba kama utamfuga msukule ambaye anakuingizia pesa, kwa sababu kuna misukule aina mbili. Kuna misukule ambaye ni ya ile ya kuingiza hela, na kuna misukule ambaye imechukuliwa tu kwa sababu ya mtu huyo labda alikuwa na kiburi, au familia yake ilikuwa na kiburi, au mzazi wake alikuwa mwanachama. Kwa hiyo wamemzima sasa ili.